Inaogopa maombi. Hakuna kitu kikubwa kama maombi. Hata kwenye vitabu vitakatifu tunavyovibeba na kuvihubiri, iwe Qur'ani au Biblia, zote zinaelezea nguvu ya maombi. Ninawashukuru sana viongozi waliosimama imara na kumtanguliza Mungu wa dini zote na kuliombea swala hili la corona mpaka Mungu akatusikia. Na ninawaomba wale viongozi wengine wa dini ambao walishindwa kuamini vitabu wanavyovibeba, Mungu akawasamehe ili siku moja wakatambue Mungu ndiyo mwenye nguvu katika masuala ya maombi. Mungu anaweza kila kitu. Mungu ni mkuu, Mungu ni muweza, na kila amwaminie hushinda. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Karagwe, corona haijaisha duniani. Wiki iliyopita nchi moja wamekufa watu 1520 kwa siku. Wale sio kwamba wanapenda kufa, waliamini nguvu zao zaidi badala ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Corona iko kila mahali, lakini sisi Mungu ametuokoa. Ninawaomba ndugu zangu wana Karagwe na viongozi wa dini, tuendelee kumuomba Mungu aendelee kutusimamia na kutuokoa katika majanga mbalimbali yanayotokea, na sisi tukawe mashahidi wa Mungu kwamba kila tunapoomba Mungu anatusikiliza. Na hii ikawe changamoto kwa wenzetu ambao wanashindwa kuamini nguvu za Mungu zinaweza. Waamini kwamba Mungu anaweza, na ndiyo maana Mungu huyo huyo ameweza kwa nchi ya Tanzania. Mungu oye! Mungu oye! Watanzania oye! Maombi oye! Katika hili ninawashukuru sana Watanzania. Tumeshikamana bila ubaguzi katika dini zote kumtanguliza Mungu. Wakati Mungu ametuokoa katika ugonjwa huu wa corona na mvua zinanyesha kwa sasa hivi, tuzitumie mvua hizi kujenga uchumi wetu. Tulime mazao yote. Ninajua Karagwe ni wakulima wazuri wa ndizi. Karagwe mimi naijua yote. Isingiro, Bugene, Ihembe 1, Ihembe 2, Rwambaizi, Nyaishozi, mpaka Nyakatundu, mpaka Bushangaro. Ninaifahamu Bugene, ninaifahamu Karagwe. Karagwe ndipo ndizi zote zinazolisha Bukoba. Karagwe ndiyo ndizi nyingi zinaenda mpaka Mwanza na maeneo mengine.